Jojo akaunti zake Instagram, TikTok, Facebook anazimiliki yeye mwenyewe, yaani yeye ndo yuko nazo. Kwa hiyo mnaweza mkamtafuta, mkampigia simu, mkaongea naye akawaelezea. Mimi na yeye tumeshindwana sehemu ndogo tu, sio kiburi, sio jeuri, wala sio lolote, lakini tulichoshindwana ni kwamba yeye yuko mbali na mimi nilipo. Nataka niwe namuona, yaani mimi ninapokusimamia wewe natakiwa niwe najua unakaa pale, aidha nimekulipia kodi au nimefanyaje, unakaa kwenye nyumba hii, najua unakutana na nani, nani ukutani naye, yaani kila kitu niwe najua kuhusiana na wewe, kwa sababu mimi ninapoweka hela kwako wewe unakuwa ni biashara yangu. Sasa hakuna mtu anaweza akawekeza kwenye biashara asiyoijua, si tumeelewana? Na by the way, wasanii wamepatikana watatu na wale wengine wote ambao wanataka kusainiwa na Chief Luti Music wanatakiwa watambue Chief Luti Music itasimamia msanii, sio demu wa msanii wala mtu mwingine yoyote anayemzunguka msanii. Tumeelewana? Wasanii tayari wako watatu, nitawatambulisha muda ukifika. By the way, msapotini Pipi Jojo. Mimi hata ningekuwa nimechukia au sijachukia, lakini msanii ana kipaji, tumsapoti, au sio?